Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Anasema kama kaka yako, ndugu yako wa karibu ametoka kwenye Uislamu ameingia kwenye itikadi ya Ushia, je, unaweza kumsaidia majukumu yake? Mfano anataka kuoa, unaruhusiwa kumpa mchango?
Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, mtu yote ndugu yako ameingia madhhabu ya Shia au ametoka katika Uislamu ingia Kristo au nani, kwanza connection wewe na yeye ndugu ya dini ishaondoka hapa, hakuna. Ndio zamani yuko ndugu yako wa damu na ndugu yako wa dini na jamaa zako karibu, na connection zaidi ya moja.
Ndio.
Baada ya yeye katika Shia, usimsaidie kabisa, usimsaidie. Lakini tujue kitu gani imesababisha mdogo wako ameacha madhhabu ya Sunna wal Jamaa, ameingia katika madhhabu ya Shia. Kama unahisi umemvuta watu, umemchezea akili, hana ilmu nini, umevuta, na wewe unaona kama utakana karibu utamrudisha, njia yote ambayo wewe unaona inafaa kukana karibu ni unaweza kumrudisha. Lakini kama unamshamjua huyu hawezi kurudi, ni katika madhhabu hii au dini hii wa Shia, yeye yuko sasa kali, si unajua yani yuko juu, hawezi kurudi huyu, basi kana mbali, asikuvute wewe, asikuharibu wewe. Na kumchangia katika harusi yake hapana, manake ataoa binti Shia tena itamvuta sana, itapotea katika kurudisha wewe, itakuwa ngumu kurudisha. Kama anaumwa kama nini, msaidie kitu, anaumwa na hospitali mlipie dawa nini, yani kitu mdogo mdogo tu. Ile kama unamhisi kukaa naye karibu, unaweza kumrudisha huyu, anakusikiliza na unamweza, sawa, usimache. Kama unaona huna ilmu kumfanyia munakasha, mite watu wana ilmu pembeni, tumia hikma sana. Sasa kifupi jawabu langu itakuwa wewe unajua mdogo wako kuliko mimi na kuliko Sheikh Mrisho, sio hivi?
Kabisa, ni kweli.
Na wewe unajua mazingira yake, elimu yake, kitu gani imemvuta kule. Inawezekana mwanamke anaoa huyu kwa ajili mwanamke ameingia Shia. Sasa wewe pima, kama unaona huyu kwanza katika harusi usimsaidie. Sasa na nyingine kindugu, angalia wewe, je, unaweza kumrudisha? Maana siku moja mtokea mtu hivi, nimwambia hivi mtoto wake, anambia usifokee nini, shamisi mtoto hana elimu, umemleta shubha, mwambie nenda kwa fulani fulani, fanya munakasha, yeye ana shubha, kaingia kwa shubha.
Ndio.
Tumekea wazi manhaj al-sunna wal jamaa yuko wazi, masala hii umeelewa hivi sio sahihi, ni hivi hivi hivi. Katika mfano nakumbuka mmoja tunataja, anasema kitabu al-Bukhari amemtukana Mola jalla jalaluhu waliyadhu billah. Kivipi? Anasema Zainab mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah, mara nyingine tusema tunaona kufuru, lakini taja kimaana tu, yani Allah kama amelala naye, astaghfirullah alazim, neno kufuru wapi? Katumia hadithi katika Bukhari, Zainab anasema ankahani Allahu min fawqi sab'a samawati. Atumie wewe Kiarabu hujui, hajui Kiarabu kweli. Neno ankaha maanake Zainab anakusudia Zainab radhiallahu anha alikuwa anajifakhirisha yeye mbele ya wake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema zawajukunna ahali kunna bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nyinyi baba zenu amekufungisheni ndoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Lakini mimi ameniidhinisha mimi kwa Mtume anioe mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ameniidhinisha, ameniozesha, Kiswahili fasaha, ameniozesha ni Allah. Sasa ameniozesha yeye kitafsiri Allah amefanya naye mimi hivi hivi au amelala na mimi. So mimi neno Kiarabu ankaha bimaana ametoa ruhusa kuolewa, lakini nakaha maana yake amelala naye. Maana wali kama Sheikh Mrisho, wewe kama wali, baba mkwe anakuozesha binti yake, sio kwambia ankahtuka, kutumia ankaha, maana yake nini? Amelala na wewe?
Hapana.
Hawezekani, nimekuozesha binti yangu. Lakini wanasema nakahtu, maana yake nimelala na mimi, yani mlala mfanye tena ndoa. Lakini katumia hadithi ankaha. Ankaha maana yake Mungu ametoa ruhusa, Mungu kaambia Mtume sallam kwa kutoa na kuamrisha muoe Zainab. Falamma qada Zaidan minha wataran zawajnakaha, anasema baada ya Zaid ameacha huyu Zainab, sisi tutoa ruhusa umuoe. Mfano kama hivi, kama huyu jamaa ana shubha hii, kana karibu mvute, rudisha katika haki. Ama kama unaona huyu shena mbali, basi kaa naye mbali. Wallahu a'lam.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.